Sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Aghar al-Muzani radhiyallahu anhu, Aghar bin Yasar al-Muzani asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiomba msamaha fi yawmi akthara min mi'ati marra, katika siku zaidi ya mara 100. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba msamaha, akiomba maghfira katika siku zaidi ya mara 100. Mimi na wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni maasumu, sisi hatujaondolewa katika makosa. Yeye alikuwa akiomba msamaha na kutubu kwa Allah tabaraka wa taala akthar min mi'ati marra, zaidi ya mara 100. Inawezekana nikawa nimekosea mpokezi, lakini hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana yake nini? Sisi istighfar kwetu sisi yatakiwa iwe ni zaidi. Kumuomba kwetu msamaha Mwenyezi Mungu yatakiwa iwe ni zaidi ya ile hali ya kawaida. Tazama hata zile astaghfirullah tatu tu za baada ya sala ni shida mtu kusema astaghfirullah, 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 haipati baada ya sala. Kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kuna shuruti. Jambo la tauba, kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba msamaha, ni lazima tuzingatie shuruti zake. Tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani tukawa twaleta nyiradi astaghfirullah, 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 tukaleta nyiradi tofauti, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, lakini tunajua shuruti za sisi kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Ni lazima mtu azingatie mambo matatu muhimu sana katika kuomba tauba. Jambo la mwanzo, anyandama bima farata, mwanadamu achukie, ajute kwa yale aliyoyafanya. Umo ndani ya Ramadhani, nyakati zilizokupita huko nyuma umeyafanya uliyoyafanya, basi wewe watakiwa kujuta kwa yale uliyoyafanya, ujute, ujutie yale ambayo umeyafanya. Isiwe yale uliyoyafanya ukayaona ni mambo ya kawaida tu. Kujuta kwa yale ambayo uliyafanya, hili ni jambo muhimu la kwanza. Na ndivyo mitume wa Allah walivyokuwa. Pale ambapo waliteleza katika namna moja ama nyingine, walijuta, walijuta. Nabii Nuh alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah alimwahidi kwamba nitakuokoa wewe na watu wako. Alipomwambia kijana wake kwamba muda umefika wa kuondoka, tupande katika safina, Kuangamia kijana wake alimwambia, mimi nitapanda katika jabali, na akamwambia baba yake, nikipanda kule yasimuni min alma, nitaokoka mimi. Kama adhabu yenyewe unayoisema ni adhabu ya kuja mvua, basi mimi nitapanda mlimani. Nabii Nuhu akamwambia mwanawe, la asima alyawma min amri llah, hakuna leo kunusurika kutokana na amri ya nani? Na amri ya Allah. Kunusurika, njia anayoitoa Allah ni kuingia katika jabali, kuingia katika safina. Nuhu anaona mwanawe anaingia katika maangamizi, anamuomba Mwenyezi Mungu. Ushawishi wake kwa mwanawe umegonga ukuta. Anamwambia Mwenyezi Mungu, mwana wangu, inna ibni min ahli, Mungu umesema utawaokoa watu wangu, mwanangu huyu ni katika watu wangu. Akamwambiaje? La tasalni ma laysa laka bihi, usiniombe yale ambayo wewe huyajui. Nuhu. Nuhu akarejea kwa Mola wake kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa jambo hili alilomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na manabii wengineo nao wote walikaa katika msingi huo, wakamba pale linapotokea lile ambalo ni nje ya utaratibu walirejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Yunus alayhi salam, Nabii Yunus amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewatelekeza kazi ya dawa, ameiona ngumu, akaona salama ni nini, bora niondoke, hawa niwaache, watajua wenyewe na Mungu wao. Akaingia ndani ya safina, akapigiwa kura, akatumbukizwa ndani ya bahari, akaliwa na samaki, akakaa ndani ya tumbo la samaki. Lakini alijuta Nabii Yunus kwa alichokifanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha kama sio Nabii Nuhu kumuomba Mwenyezi Mungu kwa utajo ule mtukufu, la labitha fi batnihi ila yaumi yu'athun, angekaa katika tumbo la samaki yule mpaka kiyama. Kwa hiyo mwanadamu anapoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ni kujuta yale uliyoyafanya, makosa yale uliyoyafanya uyajutie. Hili ni sharti la kwanza la kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sharti la pili, an yaqla anil ma'siya, ni kujivua kutoka sasa katika yale maasi. Kama huyo mtu alikuwa katika maasi ya fulani fulani, mlevi, alikuwa katika uzinifu, alikuwa katika wizi, ajivue katika yale maasi sasa, asirudi katika yale maasi. Likienda sambamba na sharti la tatu, an yazima alla yauda ilaiha, aweke azma katika nafsi yake kutorudi kule. Allah tabaraka wa taala ameyapigia mifano haya ndani ya Qur'an, ile thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru. Hatari yake ni nini? Thumma zdadu kufra. Watu fikia hatua mtu akawa leo kaamini, kesho anakufuru, leo anaamini, kesho anakufuru, leo anaamini, kesho anakufuru. Hatari yake mtu anazidishiwa ukafiri. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu anapofanya maasi linatonwa tone jeusi katika moyo wake, naktatun sauda, mpaka matone yale yanaenea katika moyo. Wa hiran, na hii ndio ran aliyoisema Mwenyezi Mungu, barrana ala qulubihim ma kanu, bali Mwenyezi Mungu amepiga mihuri katika mioyo. Kwa hiyo mtu anapoazimia Jambo kubwa kabisa la kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha ni lazimu mtu huyu awe na mambo mawili. Jambo la pili muhimu ni kujivua katika hayo maasi, ang'oke, atoke, lakini aweke azma ya kutorudi katika maasi. Jambo la mwisho, ikiwa maasi aliyoyafanya yanataallaq na haqul adami, ni lazima mtu huyu aombe radhi kwa wale ambao wamewakosea. Ikiwa ni haki ya mtu, basi na arejeshe ile haki ya mtu. Mathalan, kosa alilofanya mtu ni la wizi, na kwa wizi ule anatakiwa akamuombe radhi na amrejeshee haki yake yule aliyemwibia. Na ikiwa kosa lenyewe likitazamwa katika mujtamaa, mazingira yake yawezekana yakahatarisha, basi jambo hili tutalirufaisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itabaki ni yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ni kweli wewe katika makosa yako ulimzini mke wa mtu, lakini unaona wazi ukienda kumwambia yule bwana, naomba unisamehe, nilizini na mkeo, kuna hatari mbili, inawezekana wewe mwenyewe ukaingia katika hatari, inawezekana yule mke wake naye akaingia katika hatari, inawezekana na ndoa naye ikavunjika. Kule kuomba kwako msamaha kwa mtu inawezekana kukaleta madhara makubwa zaidi,
Na dini imekuja katika kuzuia madhara. Basi mtu huyu atajifungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo tukiwa katika kipindi hiki cha maghfira, ni lazima sasa muombaji wa msamaha aweke azma, na hii ndiyo la'allakum tattaqun, ili mfikie hatua ya uchaji Mungu. Ndani ya saumu kunapatikana suala zima la kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kama hili jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha linapatikana ndani ya Ramadhani,
lilete natija, lilete faida, na faida yenyewe ni kwamba mtu huyu aliyeomba msamaha mwakani asiwe ni mwenye kuomba msamaha katika yale yale,
awe na mabadiliko katika maghfira yake,
Subhanahu wa Ta'ala.
azingatie kwamba yeye yumo ndani ya Ramadhani, anaomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, lakini katika kuomba huko msamaha
basi asiwe katika ile namna ya kwamba leo